Peruzi na NYTV. Peruzi na NYTV Company kiganjani mwako sasa. Hii ni ya kipekee inayoweza kukuhabarisha, kukuburudisha na kukupa matukio mbalimbali. Ni NYTV.
Waligani mpenzi mtazamaji wa NYTV, leo tunayo harusi ya kufunga mwaka ya kijana mwenzetu mzee Elieza Luvanda.
Yeah. Sasa Luvanda, wewe umekaa mji huu kuliko mimi. Unajua kule unakotoka upepo wa bahari ya Hindi kuelekea Msasani, Oysterbay. Unaweza kugeuka pole pole. Unajidai kabisa kama kijana ulivyo. Ehe, namna hiyo, pole pole. Pole pole, aswa aswa aswa, safi safi safi. Na mzee ametoka huyu, ametoka mchicha kabisa eh? Ya. Pelagia na wewe sio mgeni hapa. Dada huyu ni mfanya biashara mzuri na anauelewa mji sawa sawa. Unaweza kugeuka kuangalia ule uwanja wa ndege ambao umekuleta kutoka sehemu zile za wapi kule, Wapangwa. Nimesikia ameshuka na ndege kubwa sasa hivi. Hebu elekea upande ule wa uwanja wa ndege wa Nyerere. Pole pole mama, bila kizunguzungu, pole pole. Ya. Binti yetu huyu ana maombi hapa. Unaweza kukuta mchafu sana, amejigaragaza kwenye maombi, anamlilia Mungu kwa ajili ya kanisa, lakini leo yuko mwanana mrembo kabisa kwa ajili ya mtu mmoja tu duniani anaitwa Elieza Luvanda. Sasa Elieza, unatoka kwenu pale Makete unakwenda kwa Wapangwa kule karibu na ziwa Nyasa, nafikiri ndiko dada ametoka huyu. Unatembea taratibu kwenda kwa mzee Melikioni. Hatua sio zile za kupima mashamba zile ndefu, za taratibu zile za mtu mwanana kama wewe. Hebu twanga 1 2 3, pole pole, kwa madaha hivyo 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 hivyo. Mzee anakwenda kwa Pangwa, Ludewa, sijui ni Ludewa. Tunataka sasa ushike hiyo shela, ujue kama huko kwa mama mdogo, naona naye mkakamavu, tujue mama mdogo amekusukumizia binti mwingine huko kwao au kweli ni yule uliyempenda sawa sawa. Twende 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 twende, inua shela.
Luvanda bado anajiweza sana. Anajiweza kweli kweli. Ay, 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 ay. Hizi ndoa zinazofungwa hapa za kanisani kwa wale vijana wazee, Luvanda anazitazama vizuri sana. Yeye ni kijana kijana, yeye ni kijana kijana. Hebu pelekea kule nyuma pole pole. Pole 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 pole. Pole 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 pole. Wow, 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 wow. Msaidie hapa juu, msaidie hapa juu. Msaidie hapa juu. Wote.
Pelagia, nakupenda kwa moyo wangu wote.
Ya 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 ya.
Asante nami nakupenda Elieza. Asante nami nakupenda Elieza.
Asante. Ah. Mweke mic. Luvanda, unamvalisha sasa huyu mpendaye pete hii. Sema maneno haya, sema: mpenzi Pelagia,
Mpenzi Pelagia,
ninakuvalisha pete hii
ninakuvalisha pete hii kama ishara
kama ishara kukuthibitishia kwamba
kukuthibitishia kwamba wewe ni mke wangu niliyekuchagua,
wewe ni mke wangu niliyekuchagua, tena kama muhuri wa ahadi yangu ya uaminifu kwako.
tena kama muhuri wa ahadi yangu ya uaminifu kwako.
Sasa ipokee iwe alama ya muungano wetu
Sasa ipokee iwe alama ya muungano wetu usio na mwisho na upendano wetu
usio na mwisho na upendano wetu usiovunjika kabisa.
usiovunjika kabisa.
Katika jina la Mungu Baba,
Katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Nakupenda.
Nakupenda.
Yeah.
Wake za wachungaji, wake za wachungaji, karibuni. Hii itaitwa picha ya karne, the photo of the century. Hallelujah. Wamependeza, wanang'ara, nyuso zenye furaha kwa ajili ya mzee wetu na Eliezer Luvanda. Hallelujah. Mimi naamini tayari. Mungu awabariki sana wachungaji. Asante sana. Asante sana wachungaji. Mchungaji Kitoi Mike.
Ingia wazazi wa bibi harusi sasa. Baada ya wazazi wa bibi harusi, naomba wazazi wa bwana harusi watapata. Baada ya hapo watakuja mamaids, alafu matron na patron, alafu maharusi wetu.
Haya, ameenda kushengea sehemu anamsumbua, si ndo kwa Alfa. Kijana yuko nyuma. Tafadhali ninaomba mnipunguzie mahali. Nimeona kama nyingi. Haya, naomba kati mnajiweka sawa tafadhali. Mko sawa? Hadi huyu mzee wa siku nyingi umemshengea, hii hatari. Mzee wa eneo alikuwa maarufu. Alikuwa mwendo kasi, mzee wa kasi ya Magufuli. Mko sawa, mko sawa eh? Alafu baada ya hapo mzee Luvanda utawalisha keki. Baadhi mmejipanga najua. Naomba niwape mic sasa. Nani alikuwa mwelezaji? Noeli nafikiri. Kuna mtu alikuwa na mzee Ngazi tafadhali. Nafikiri wameogopa kukulisha keki, utakuwa umekula sukari nyingi sana.
Bwana Yesu asifiwe. Na pamoja na kukata keki, lakini tumetafakari kazi kubwa ambayo aliyoifanya mzee wetu kama inavyoonekana kwenye picha. Kuna mahali ilibidi avuke mabonde, kuna mahali ilibidi apande milima, lakini Mungu akatupa neema tukaipata fursa ambayo sasa na sisi tunaweza tukafanya jambo ambalo tunaweza tukafanya kwake ili kuonyesha shukrani zetu kwa yale yote aliyoyatenda kwetu. Listi ni ndefu na sisi hapa ni wawakilishi, na katika umoja wetu tukasema tuwe na kiasi cha fedha ya kutosha angalau kuonyesha kazi yake haikuwa bure. Tunakumbuka, tunathamini kile alichokifanya kwetu. Hivi sasa walio wengi ni familia, tuna watoto, lakini mwanzo ulikuwa ni mzee wetu. Miaka isiyopungua 25 Mzee Luvanda alifanya kazi hii kwa ndugu Eradiku Masawe, na hatimaye tarehe 4 mwezi wa 11 kama huu kasoro siku moja, Eradiku akawa ameoa.
Naomba waje mbele
Lakini
wanawake waje mbele, wanawake zetu.
katika kipindi kama hicho hicho miaka 25 iliyopita alianza safari ya kufanya jambo hili hili kwangu, na tarehe 11 mwezi wa 11 nikawa nimeoa. Kwa hiyo inatukumbusha mbali huu mwezi wa 11.